Wazazi na walezi, hebu tuzungumze jinsi ambavyo tunawalea watoto wetu leo. Hivyo unafahamu kwamba kama wewe ni mzazi mkali kwa watoto wako, basi watoto wako wanaweza kukufanya ukajua hilo kutokana na tabia watakazokuwa nazo huko mbeleni. Kanuni, miongozo na taratibu kwenye familia ni kitu kizuri sana, lakini wakati mwingine zinapokuwa kali sana husababisha wanafamilia kutokuwa na uhuru na furaha ya kweli. Tafiti mbalimbali kuhusu malezi zinaonyesha kwamba wazazi ambao wanakuwa wakali sana kwa watoto husababisha watoto kukua wakiwa na wasiwasi na hali ya kutokujiamini, na wanaweza kuwa watoto wasumbufu na wenye tabia mbaya zaidi. Kama mzazi utakuwa makini kuwachunguza watoto wako kila wakati, basi unaweza kugundua hilo kupitia tabia na mienendo yao kwamba sheria na taratibu ulizowawekea ni kali sana au zinawafaa kimalezi. Ikiwa mzazi huwashirikishi watoto wako kwenye maamuzi ya familia, yani unachokisema ndicho ambacho unataka kiwe, au unaona kufoka, kugombeza na kupiga ndiyo mtindo wa maisha, basi hata watoto wako watafuata utaratibu kama huo. Ni rahisi sana kwa watoto wako kuwa na tabia ya kuwaonea wenzao shuleni, wanakuwa bullies na kuwapiga watoto wenzao pale wanapokuwa wanacheza pamoja. Lakini pia mzazi mkali sana huwa anajali zaidi matokeo ya jambo kuliko jitihada zilizotumika. Yaani unakuwa mzazi wa kuwapongeza na kuwapa zawadi watoto wako pale wanapopata daraja A au alama A kwenye mitihani bila kuangalia jitihada walizotumia kujisomea hata pale wanapopata alama C. Watoto wenye kundi hili hata wanapofika ukubwani hutoa kipaumbele zaidi kwenye kutafuta ushindi, jambo ambalo humuongezea mtoto mzigo wa kutaka kuwa bora zaidi pamoja na hofu ya kushindwa inayoweza kumpa msongo wa mawazo. Aidha, watoto wenye wazazi wakali mara nyingi sana huwa na tabia ya kusema uongo ambayo hukomaa wanapozidi kukua. Ni rahisi sana kujua. Utamkamata mtoto wako akisema uongo kwa hofu ya kuogopa kupigwa au kugombezwa. Mtoto huitumia tabia ya kusema uongo kama mbinu ya kujilinda na adhabu pale inapotokea amekosea, ambayo kitaalamu huitwa biological survival mode. Sasa hapa kama mzazi ukishagundua mtoto wako ana tabia ya kusema uongo au akiwa na tabia za kuonea wenzake au kutafuta ushindi kwenye jambo lolote lile, unashauriwa kumuuliza maswali ambayo hayamuhukumu. Hii itamwezesha yeye kuwa mkweli kwako na kumkumbusha umuhimu wa kusema ukweli wakati wote.